Hili jambo la kujenga misikiti ndilo jambo la kwanza alilofanya Mtume Muhammad alipofika Madina. Na hili jambo la kujenga misikiti ndilo jambo ambalo Mtume wetu Muhammad katika safari yake ile ya Isra na Mi'raj, utakuta pale Mwenyezi Mungu amelitaja misikiti miwili. Ulama tafsir wametupa tafsiri yake maana ya kuitaja misikiti ile. Ukisoma aya inasema subhanalladhi asra bi'abdihi layla min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Anasema ametakasika Mola na kila mapungufu, Mola ambaye amempeleka mja wake, yani Mtume Muhammad, katika sehemu ya usiku kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti mtukufu wa Aqsa.
Sallallahu alaihi wasallam,
Kataja misikiti miwili hapo, asra biabdihi lailan min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa. Hii ni safari ya Isra. Alafu kutakuwa na safari ya Mi'raj. Isra kanat bidayatuha masjidan wa kanat nihayatuha masjidan. Bidayatu safar min almasjid, nihayatu safar ila almasjid. Safari ilianzia msikitini na ikakomea msikitini. Na wakati huo haikuwepo hii misikiti ambayo unaiona sasa, majengo haya, Masjidul Haram, Masjidul Aqsa, imekuja hii baadaye. Na Qur'ani tunavyojua sisi ni kalamullah, minhu badaa wa ilayhi yaud, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ameyazungumza na kuashiria misikiti hii kabla na kabla hata ya kuasisiwa. Ni ishara kwamba sayuassisu almuslimuna almu'minuna min hadhaini almakanaini masjidaini sharifaini alharamain. Wataanza hapa, wataanzisha misikiti moja, Masjidul Haram, ambayo swala yake pale ukiswali moja unalipwa laki. Alhasanatu au salatu fil masjidil haram bi mi'ati alfi sala. Ukienda kule Masjidul Aqsa 500. Ni misikiti mitukufu. Sasa wanaulizana, kwa nini safari ya Mtume ilianzia msikitini ikakomea msikitini? Nasema lianna tarbiyata alhaqiqiyata salimata la takunu illa fil masajid, kwa sababu malezi ya kiroho ya sawa yaliyosalimika huwezi ukayapata pahala pengine, unayapata katika hizi nyumba. Na hicho ndicho kilichomfanya Mtume alipotoka Maka, hijra yake, alipofika Madina, kitu cha kwanza hakujenga hata nyumba yake ya kulala. Wakati nyumba ya mtu ni muhimu sana, lakini historia inatuambia alianza kujenga msikiti. Alipofika Quba alijenga msikiti, na ndiyo msikiti wa kwanza. La masjidu, asema la taqum fihi abadan, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Lakini pia msikiti huu wa Quba ni msikiti wa kwanza na msikiti wa Mtume ulio pale Madina City ni msikiti vile vile ambao Mtume alijenga hata kabla ya makazi yake.